Juzi kati kupitia GOSSIP Gossip nilizungumza pia kwamba Zari sasa hivi amekuwa na mazari mengi sana kama ambavyo jina lake mwenyewe limekaa, yani Zari. Unajua kuna majina ambayo unaambiwa mpe mwanao huenda yakareflect pia na maisha ambayo yeye atakuwa anayaishi. So Zari amekuwa na zari kubwa sana kwenye maisha ambayo yeye amekuwa anayaishi. Unakumbuka kwamba Zari, moja kati ya kitu kikubwa ambacho kilimleta hapa Tanzania ni ule mchongo ambao aliupata, yani wa ile soft care ambao ni pedi, na amekuwa balozi pia. Lakini baada ya kuja Tanzania tena, ukizungumzia Zari kama ambavyo ana Zari mwenyewe, baada ya kuja Tanzania akakutana na Zari tena jingine bwana la kupewa ubalozi wa hiari. So fikiria pia vizuri unavyoambiwa ubalozi wa hiari, usifikiri kwamba ndo halambi chochote. Hapana, ni maneno tu unaambiwa balozi wa hiari, lakini ndani yake bwana kuna kuwaga kuna chochote, kwa sababu posho ni mingi mingi ile mbaya. Ndio maana ukipewa hii michongo inakuwaga ni Zari kweli. So mimi naona kama Zari hivi jina lake anaishi nalo. So tupunguze pia kuwaita watoto zetu kina Shida, kina Juma, kina no kumlazi, yes, kuna kina Shida, kuna kina Matatizo, kuna kina nani, kuna jamaa pia nilikutana naye anaitwa Sijaona bwana. So tupunguze pia, tuangalie baadhi ya majina. Sisemi kwamba haya make sense, lakini sometimes mimi nahisi hivi vitu vinafanya kweli, kwa sababu nina jamaa anamfahamu anajulikana kama Shida, naona kama jina lime make sense hivi. So ukimcheki Zari pia unaona kabisa anaishi kwenye mazari yake. Anyway, tusiongelee sana kuhusu michongo ya majina, tusije kugombana na kina fulani bwana. Tuendelee na kilichotuleta hapa Gossip Unlock. Naamini pia sasa hivi umesubscribe kupitia TV yako pendwa, lakini pia simu janja ambayo unaitumia kutazama Gossip Unlock, lakini pia hakikisha unadropisha comment yako hapo down place ambayo inakuruhusu wewe kuniambia chochote ambacho unacho sasa hivi. Zari sasa hivi amepata mchongo mpya kutokea Uganda nchini kwake, amepewa ubalozi pia mwingine, kitu ambacho imekuwa kama ngekewa sasa. Nafikiri wamejifunza pia na ndugu zetu Uganda kwa kuona inakuwaje, yani mtu ama niseme raia wao kutokea Uganda anakuja kulamba balozi la dili la ubalozi hapa Tanzania, na ikiwa yeye ni mtu kutokea Uganda na wanaweza wakamtumia vizuri. So Uganda pia naona wamemtumia hiyo kuwa balozi wa Uganda, lakini nafikiri kupitia ubalozi wa South Africa ambako Zari yupo sasa hivi. So wameona hii nafasi. So baada ya Zari kutokea Tanzania na kwenda South Africa, amekutana tena na hili Zari lingine la kupewa ubalozi wa yeye kuwa balozi wa kuiwakilisha Uganda kwenye mambo pia ya kiutalii na vitu vingine kibao. So Zari bwana, sijui, lakini imekuwa najiuliza kwa nini ndugu zetu Uganda wamesubiri mpaka tuwaamshe sisi wa Tanzania bwana. Ndo ile wanaitaga wengine, nabii hakubaliki nyumbani, inabidi uanzie ugenini kwanza, alafu nyumbani ndo atakuelewa. So hii inawakuta pia hata wasanii wetu wengi wakubwa, hizi namna za kutokukubalika nyumbani alafu unakubalika sana nchi nyingine, ndio hicho ambacho kimewakuta Uganda. Nadhani baada ya kuona Zari amekubalika sana TZ hapa, wameona pia ni nafasi yao nzuri kuweza kuitumia, kwa sababu ukicheki madili mengi ya ubalozi Zari amekuwa anayalamba ni kutokea hapa Tanzania. So hata hili ambalo amelipata la ubalozi wa hiari alilipata na amelilamba kutokea hapa hapa Tanzania. Imefikia sehemu mpaka serikali inamwamini bwana. Sasa wewe ni nani ambaye unashindwa kumwamini Zarina Hassani kutokea SA sasa hivi? Ana nyota yake bidada bwana, mimi naamini. So wewe pia jipenyeze penyeze bwana, fanya ngende mwezako nini upate umaarufu, lakini usiutumie vibaya, utumie kama Zari ambavyo anautumia. Kuna maneno yake pia ambayo niliyaweka kupitia Gossip TV kipindi ambacho kilipita. Nafikiri kama ulifuatilia vizuri channel yako, TV yako Gossip Unlock, utakuwa unanielewa naongea ama namaanisha nini. Na kuna yale maneno ambayo Zari mwenyewe aliyazungumza kama motivation, na nikasema tuishi nayo vizuri, haya huenda yakatusaidia au vipi. So hayo ndo maneno ambayo Zari mwenyewe alifunguka kupitia Gossip hapa hapa niliyaweka, sitoyarudia kwa sababu nafikiri ulifuatilia vizuri Gossip Unlock. So sasa hivi tupo kwenye mchongo wa ubalozi, tuna enjoy kama ambavyo ana enjoy yeye Miss Zarina Hassani, kwa sababu Zari sisi ni kama ndugu yetu sasa hivi tunavyoishi naye, ukiachana na yeye kutuzalia watoto, lakini pia kuwa shemela wa taifa na mambo mengine kibao, tayari ni balozi wa hiari kutokea TZ. Lakini pia Uganda sasa hivi amelamba dili mpya, so tumuunge pia kwenye hili, lakini pia tuwapongeze ndugu zetu Uganda kwa kuona Umuhimu wa bibi Zarina Hassani baada ya kuonekana kama TZ tunatumia vizuri fursa ya kutumia jina lake yeye mwenyewe Bibi Zarina Hassani. Sababu ya yeye kuendelea kupewa ubalozi ni kwa sababu pia amekuwa naweza nikasema anafuatiliwa na watu wengi sana sehemu tofauti tofauti hapa Afrika, so imekuwa ni rahisi yeye kuendelea kupewa michongo mingine kama hiyo ubalozi na nini, kwa sababu pia watu wengi wanafuatilia, so ni rahisi wewe kufanya naye michongo ya kibiashara na mkatangaza nchi pia. So make sure tomorrow unakuwa wa kwanza kabisa kutizama Tinga nambari moja kwa vijana, yani gossip, na maanisha kwamba ni GOSSIP. Tomorrow is another beautiful day.